Naam, bila shaka mtazamaji, ni saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo, karibu tujumuike kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Tuko na mengi ambayo tumekuandalia. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tunaanza na taarifa kwamba Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kwamba serikali imechukua hatua madhubuti za muda mfupi na mrefu ili kukabiliana na athari za mvua ya El Nino inayoendelea. Rais Ruto ameelezea wasiwasi wake kuwa watu 70 wamepoteza maisha kufikia sasa, huku familia 36,160 zikikosa makazi kutokana na mvua hiyo. Alisema takriban shilingi bilioni 2.4 zimetolewa kusaidia Wakenya ambao wameathiriwa na mvua hiyo na haswa katika utoaji wa chakula. Rais aliyesema hayo katika ikulu ya Nairobi Jumamosi baada ya kukutana na timu za mashirika mengi ya kukabiliana na dharura nchini.
The rains have resulted in an emergency situation in Kenya. Many roads across the country, especially in the northern part of Kenya, have been washed away. There are trucks stuck everywhere with food, medicines, fuel that is now unable to reach their destinations in various parts of the country, especially in northern Kenya. Unfortunately, we have lost 70 people across Kenya because of these rains, and about 36,160 households have been displaced so far. The Meteorological Department tell us that these rains will continue, and therefore we need to prepare ourselves for the emergency situation that is going to ensue. As a result, and taking into account the situation in the country now to do with our roads, the food situation, the water situation, the medicine delivery situation in Kenya, Cabinet will meet on Monday to deliberate on the various recommendations that have been made to ensure that the country is better prepared for the management of the situation that we see unfolding. Immediately, the National Disaster Operations Center has been rolled into place. Senior government officials will now move to the National Disaster Operations Center, including those from the various agencies, the military, the Ministry of Roads, the Council of Governors, and all the other stakeholders, including Ministry of Health, to make sure that we coordinate all the information, receive reports from various parts of the country, process that information, and make sure that adequate interventions are in place to manage the situations across the country, be it roads and opening of those roads, be it the situation of fuel or the situation of food.
Na mama kweli mtazamaji, hakikisha u salama popote pale ulipo, ikizingatia